Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania TARI imekabidhiwa zana za kilimo na Serikali ya Korea Kusini kupitia Wizara yake ya Kilimo, Chakula na Masuala ya Vijijini, ikiwa ni katika utekelezaji wa mradi wa Shirika la Chakula na Kilimo la Umoja wa Mataifa FAO wa uendelezaji wa uwezo na ubadilishanaji uzoefu katika mnyororo wa thamani wa zao la mpunga, mradi ambao taasisi ya TARI inahusika katika utafiti na utoaji wa mafunzo ya matumizi ya zana hizo kwa wakulima walio katika skimu za umwagiliaji, ambapo wakulima hao watakuwa na fursa ya kutoa elimu hiyo kwa wakulima wengine. Zana zilizokabidhiwa ni mashine ya kusawazishia shamba, kupandia pamoja na kuvunia.
Tumejifunza kuhusu kutumia dhana ili zile zana zitusaidie katika kazi zetu za mashambani au za kazi za kilimo. Pia tumejifunza jinsi ya kuandaa mbegu bora na jinsi ya kuandaa vitalu vyetu vya mbegu. Tulijifunza kwa njia ya darasani. Kwa mafunzo haya tumejifunza vitu vingi na pia tumepata elimu nzuri ya kutumia mashine, sababu hapo awali tulikuwa tunatumia sana nguvu za mikono, lakini sasa hivi tumepata mafunzo ya kutumia mashine kuandaa mashamba yetu. Kwa hiyo tumepata mafunzo ambayo yatatusaidia kuokoa muda katika kazi zetu. Kwa hiyo tutapata faida kubwa kuliko awali. Tunatarajia kupata ongezeko la chakula pamoja na pesa zitaongezeka kwa kufanyia mahitaji muhimu.
Kwanza niwapongeze sana kwa kazi kubwa mnayoifanya, lakini pia kwa kujua umuhimu wa kujifunza. Kila siku huwa tunajifunza. Kwa hiyo tukiwa wakulima, tukiwa wafanyakazi, ukiwa mahali popote, kuwa tayari kujifunza. Jambo la pili ni washukuru wenzetu wa Korea na FAO kwa hatua wanaojichukua kutusaidia sisi tuweze pia kujifunza. Lakini lengo letu kubwa katika juhudi zote hizi ni kuongeza tija katika uzalishaji wa mpunga. Sema tija. Kuongeza tija katika uzalishaji wa mpunga ili tuje tufike pale mahali ambapo eneo letu dogo tulitazalisha kiasi kikubwa cha kutosha, kwa sababu mtakumbuka Mheshimiwa Rais alisema pamoja na kwamba tunaendelea kuzaana kila siku tunaongezeka, lakini ardhi ni sema ni ile ile, ni ile ile. Kwa hiyo lazima tuongeze tija ili ardhi ile ile pamoja na kuongezeka kwetu iendelee kututosha.
Na lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba wanaboresha shughuli zao za kilimo. Na hivi vifaa vimetolewa katika taasisi ya utafiti ya kilimo kwa malengo kwamba, kwa sababu kwanza wao wana kazi ya uzalishaji wa mbegu na kuendesha mafunzo kwa wakulima. Kwa hiyo tunaamini kwamba hivi vifaa ambavyo vitakuwepo hapa kwenye kituo cha utafiti vitaendelea pia kuwasaidia hawa wakulima ambao wanafanya kazi katika hii skimu ya umwagiliaji, kwa maana kwamba wanaweza kupata hivi vifaa na kuvitumia hivi viwasaidie katika mashamba yao hata kwa kukodi kwa gharama ndogo. Sisi tunachokilenga kama FAO kama shirika la chakula na kilimo la Umoja wa Mataifa, kwanza inahitaji watu wote waweze kuwa na chakula cha kutosha. Lakini pamoja na kuwa na chakula cha kutosha, wanatakiwa waweze kuwa na maisha bora, kwamba wanapolima walime kibiashara. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba wanapotumia hizi zana zilizoboreshwa, ina maana wataongeza uzalishaji, wataongeza kipato na watapunguza tatizo la njaa kwenye familia zao, lakini kwa nchi kwa ujumla.
Tunazishukuru nchi zote, kwa mfano Korea ambao ndio wawezeshaji wa mafunzo haya, lakini pia tunawashukuru wadau wote waliosaidia zoezi hili la mafunzo hadi kufikia wakati huu. Shukuru mno walimu wetu kwa kutupatia mafunzo haya ambayo yametufundisha kupunguza gharama za uzalishaji kwa kutumia zana bora za kilimo. Elimu tuliyoipata, tumejifunza mnyororo wote wa thamani wa zao la mpunga kuanzia kuandaa shamba hadi kuchakata. Washiriki, baada ya hapa mafunzo haya, tunaahidi tutakuwa mabalozi wazuri kwa jamii inayotuzunguka kwa kufanya kazi vizuri kuliko awali. Tutafanya kazi yenye tija na kuendeleza kilimo bora cha zao la mpunga Tanzania.